Sio mtu wa kwanza kutuma message kama hiyo.
Wako wengi.
Yeah.
Nani mwingine mkubwa mkubwa?
Ndugu yetu mpenda, anyway tuishie hapo.
Ah, wa Mtwara.
Bodi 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 la hatari. Eh?
Tuone comment.
Wenye nyama nyingi.
Tuone comment.
Naye alikuja DM kwa hiyo. Akakwambia hatari umeumbika mashallah.
Yeye pia tulishawahi kutana lakini airport.
Mkabadilishana namba.
Hiyo tulikutana airport. Nakumbuka hata kama ananisikia anajua. Tulikutana airport ya Mbeya.
Huyo ni yoyo. Huyo sasa.
Kidawa.
Yes, na sio pia kwa ubaya. Yeah. Hata yeye pia kesho sio kwa ubaya of course pia, lakini unajua kama mtoto wa kike kuna message fulani ikitumwa, mi najua kabisa huyu anakuja kwa hivi, najua jinsi ya kukataa.
Kuna namna?
Okay.
Yes, kukataa kwa ubaya hivyo. Yes.
Sawa.
Sawa, basi tumeelewa Kidawa yeye anavutiwa na Alikiba, lakini DM yake pia ilichangamka na watu pia na
Anavutiwa na mwanaume mwenye sifa zifuatazo. Kwanza awe mrefu, pili awe mpole. Sifa zake kuu mbili tu.
Msafi, ananukia.
Na usafi.
msafi.
Even the first time tunakutana na Kiba ilikuwa gym, alikuwa anatoka gym. My dear, he was smell very good.
Anaingia kwenye mfumo, mwanzo alikataa, alisema ilikuwa just like hi hi somewhere.
No, lakini sina I even show you. Sio kwa ubaya, lakini nimemsifia.
Yeah.
Na ni pia ni vitu ambavyo mimi huwa navipenda. Hata rafiki yangu anajua.
Reply yake
Yeah. Sini umesoma?
kwa kumsifia Jim face to face.
Sikumsifia. Mimi nimesema yani sikumsifia, yani nimesema sasa hivi.
Hapa sasa hivi kwamba
Okay, sawa sawa sawa.
Lakini yani like I said kwamba mimi napenda mwanaume mrefu, msafi, muda wote you smell good. Yes.
Okay.